Mwanaume mwenye akili harudi mikono mitupu. Hata kama uliacha 1000 ya budget kununua mboga nini, kuna vitu extra mke wako anataka kuviona kutoka kwako. Unaporudi chukua machungwa matatu, chukua avocado, chukua sijui watermelon, chukua nini, unafika nyumbani, mama haangalii sura. Sura alishaipenda zamani, akawacha wazazi wake kwa sababu ya hiyo sura yako. Alishaipenda zamani, hana muda nayo sasa. Mchungaji aliposema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, ndio ulikuwa mwisho wa kupenda sura yako. Sura yako hana shida nayo, upendo kahamia kwenye mikono. Sasa ukiingia ndani, anaangalia mikono yako imebeba kitu gani. Kama mikono inatembea peke yake. Umewahi kumwangalia mama anavyokupokea ukiwa mikono mitupu? Ukiwa mikono mitupu utasikia, hey, ndio mnarudi. Lakini beba kamfuko. Beba kamfuko. Uweke humo tuvitu tuvitu. Alafu unakuja amekaona. We. Hey daddy, oh boy, hey no, hey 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 hey. Hakuchangamkii wewe, ni hako. Yaani unasema mimi mke wangu hanionyeshei kunichangamkia, hanionyeshei kuni. Unamuonyesha mtu amekuja utafikiri ndio ame shika vitu. Ndio maana nazungumzaga maneno magumu mitandaoni, wengine wanalalamika. Watu wa mitandaoni msilalamike. Nitaendelea kusema ili familia za watu ziponye. Nawaambiaga, ndio maana nawaambia mwanamume hakikisha unachangamka, unafanya kazi, unachakalika. Sasa wewe unasema mke wangu aniheshimu. Hakuna mwanamke anaheshimu dead body. Dead body mnaifahamu? Maiti. Unaanzaje kuheshimu maiti? Imekufa, inasubiri kuzikwa. Mwanaume asiyejishughulisha, asiyeleta chochote nyumbani, huyo ni maiti. Alafu unasema mke wangu aniheshimu. Akuheshimu maiti? Heshima inatokana pia na gharama. Sasa we kila kitu mke wako ndiye anafanya, alafu nataka kuheshimu. Yaani hujui leo tunakula nini, watoto wanavaa nini, renti tunalipaje, upo tu na trouser. Alafu unasema